Wacheni niwaambie kitu moja. Mimi kitu yenye nimesoma, hii kutembea saa zingine ni vizuri tunatembea. Hii kutembea saa zingine inasaidianga. Mimi kitu nililearn, mimi ninakumbuka aki Kenya tunajazananga. Sufuria ikitoboka unaiweka sijui wapi chini. Inakaa hapo. Yaani kikombe ikipasuka, yani hutaki kuirelease. Inafanya nyumba inakaa inajazana, inakaa sijui aje. By the way, I have learned. Tumia zile vitu, unaona tu zile vitu uko nazo, yani zile vitu unajua unatumia kitu na ndio maana unaona tunapata kuna mtumba. Alafu nikagundua pia sijui inaleta umaskini pia. Hizi vitu pia ni kama zinaletanga umaskini, my dear, kwa sababu unapata tunajazana jazana jazana jazana, unapata nyumba imejaa ndi hata vitu zenye hautumii. Mimi kitu yenye nimelearn, tumia zile nguo unavaa, zikishazeeka zikikubo toka, hata kama utavaa utavaa utavaa, lakini tuache kujazana manguo kwa nyumba. Pia hiyo inafanya hata nyumba inakuwa unneat. Kama ni place kama jikoni, unapata hata zile vitu hatutumii bado ziko hapo, masufuria zimezeeka, maplastic, unapata tumejaza hadi zile za yogurt. Mi sijui shida ni nini, but what I have learned, if you want to be neat, ishi tu nyumba zile vitu tu unatumia peke yake. Ukiona kitu hautumii, iachilie, wachana nayo iende. Wacha kuweka vitu zenye hautumii, wachana nazo. Hizo vitu zinafanya nyumba inakuwa untidy. So ni vizuri tukae na zile vitu tu tunatumia, zenye hatutumii tuachane nazo, kwa sababu inafanya nyumba hata ing'ari, hata sijui ndio inaletanga umaskini saa zingine. Hebu nyinyi mniambie, nyinyi mnaonaje? Juu kulingana na mimi nimeona ako kakitu kanafanya hata nyumba inakaa neat, inakaa ikiwa safi. Ukikubali unatumia zile vitu hautumii, unaachilia zinaenda. Unapata mtu amelea watoto wamegrow, lakini bado mtoto nguo haimutoshi, bado unakatalia. Peleka kama ni children's home, ama kama unasikia ugumu wa kupeana, peana kwa maremare, juu si kila mtu alipewa roho ya kupeana.